Hali ya taharuki imetokea katika kata ya Muriet jijini Arusha baada ya msafara uliokuwa umeubeba mwili wa kijana Colin Steven kuzuiwa na askari wa jeshi la polisi wakati ukiwa njiani kuelekea katika makaburi ya Njiro kwa ajili ya mazishi. Tukio hilo linadaiwa kutokea baada ya baadhi ya vijana waliokuwa wakiongoza msafara huo kutuhumiwa kufanya vurugu, hali iliyosababisha askari kuingilia kati na kuzuia msafara huo kuendelea na safari. Kutokana na hali hiyo, waombolezaji waliokuwa wameubeba mwili wa marehemu walilazimika kuurudisha hadi katika eneo lililo karibu na kituo cha polisi Muriet, ambapo baadhi ya vijana walikuwa wakishikiliwa katika kituo hicho.
Gonga maniga na mabaiki ya se kwa ajili
Baiki.
Nani? Polisi.
ya yani kwamba wamekuja wamemgonga msela wetu pale, wamemshikia breki ya se nyuma.
Alafu kwanza wanatuambia tuwaache, huyo mmoja yuko eti kituo cha Muriet, kingine kiko hapa na tumeanziwa fujo hapa.
Wamemgonga.
Wanasema naitwa Violet, natokea kata Sakina Meremari. Tumejitokeza kuja kumzika jirani yetu, lakini tumefika cha ajabu, tunaingia kona ya Muriet, tunaanza kukamatwa, vijana wanakamatwa na maaskari. Shida haijulikani.
Yule pale tena wamemshika tena. Yule pale wamemshika tena.
Wamemshika tena mwingine. Haya, ukija huku na huku wanatufukuzia, bado wamemkamata tena, tunaomba mpaka na mjomba wa marehemu amekamatwa. Sasa kama walikuwa na tatizo hao vijana, wangesubiri watu wamalize kuzika, alafu mwisho wa siku ndo waje wachukue. Tuende tuamue, tuachie mwili.
Waamue tuachie mwili wa kazi. Ndio kwamba wanatutishia, alafu sisi tuwache.
Sisi tunataka amani, tunataka sisi bunduki hizo ni za kwao, lakini sisi tunachokitaka tupate watu wetu tuliotoka nao kwenye msafara, tukazike, tukafanye majukumu mengine.
Tukazike. Hivi ni wao ndo wanatuzuia.
Kwani mko hapa tangu saa ngapi?
Tuko hapa kuanzia tumeshamaliza lisali 1:30.
Tumeshamaliza sali moja na robo, mawili na zaidi.
Yanaenda mawili sasa hivi.
Alafu naona afande ameshasema wote wameachiwa.
Hapana. Hapana, hatujaona. Tumeona lakini pikipiki hatujaziona zote mbili.
Haya, unaitwa na afande akusikilize. Nenda akusikilize. Njoo.
Alafu
Ngoja kwanza.
Hakuamini hata wewe. Hakuamini hata wewe. Tayari mama. Zote. Wewe sote tumewashaamini eh? Haya.
Mmeamini?
Twende tupande huko. Twende tupande huko.
Haya limeshaisha.
Haya. Mnaamini sasa watu wenu wameshaachiwa sasa?
Ndio. Ni dada, mimi ni mdogo wake.
Mdogo wa
Mdogo wake na marehemu.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Cynthia Steven.
shida mpaka alipotukamata nini na tunaenda msibani. Nini shida? Watupe jibu.
Mlikuwa mnaleta vurugu barabarani.
Hatujaleta vurugu, tuko taratibu kwenye msafara. Wakishida nini? Watuambie shida nini?
Umetenda haki. Na huyu hapa pongeza, huyu baba ni mzuri sana huyu. Huyu hapa kituo ni mtu mzuri sana huyu. Huyu baba anatetea haki. Huyu baba hapa ni mtu mzuri sana, anatetea haki ya binadamu huyu. Ndio ametusaidia.
Basi tu kwanza basi.
Ametusaidia, ametusaidia.
Bike imetoka. Bike imetoka.
Ilikuwa ni pikipiki yako.
Na tumetoka na mimi nilishikwa tumetoka.
Wewe ulishikwa kwa sababu gani? Wanakuambia sababu ni
Naambiwa nimeleta vurugu. Na nimetoka.
Hata hivyo, baadaye mkuu wa polisi wa Muriet alifika katika eneo hilo na kufanya mazungumzo na waombolezaji pamoja na kuruhusu vijana hao waliokuwa wameshikiliwa kuachiwa kwa ajili ya kuendelea na safari.
Namshukuru OCD na ni shehe mwenzangu maana naitwa Hussein.
Asante.
Alhamdulillah ni shehe kama mimi.
Shukrani.
Haya mzee wangu.
Tuko pamoja.
Ubarikiwe.
Basi haya tuko. Basi.
Sema na
Lakini sema na vijana wako.
OCD wetu akifaozi. Chukua kamera hiyo bana, huyu baba huyo mwenye mwili huyu baba ni mbaya sana huyu. Anatutia si maskari tukamatwa barabarani wakati tunampeleka yeye msibani.
Poleni sana, poleni sana.
Asante, asante.
Tunaona mmesharuhusiwa sasa.
Sasa naona tumesharuhusiwa. Sasa nilikuwa naomba tu mwambie OCD ya vijana wake wasifanye tena vitu kama hivi. Maana hivi jinsi hivi wanatukosea. Kuzuiliwa msafara kwenda msibani ni vibaya, na tulikuwa tunaenda taratibu, hatufanyi vurugu yoyote. Hiyo kitu tunaomba jamani, sijirudie tena jamani. Maana sisi tumetoka kule kwa amani. Hiyo ni ya kwao. Sisi tulikuwa tunaenda msibani. Mabunduki ni ya kwao. Sisi hatuna hata silaha yoyote. Sisi tumeenda msibani tukazike kwa amani, tumalize tu, kila mtu aende nyumbani. Kutokea Arusha pande za Mianzini. Tumekuja tunaelekea kwenye msiba. Mara pale tunaanza kuvamiwa na maaskari, tunaanza kukamatwa pikipiki, vijana wanaanza kukamatwa pikipiki zao. Shida nini haijulikani, na tunaenda kwenye msiba. Sasa tumesema tulete mwili hapa Mpaka waachie pikipiki za ndugu zetu, waachie na ndugu zetu.
Kwa nini wamewakamata?
Tatizo haijulikani, tunataka tuambie shida ni nini, kwa nini mpaka tukamate? Ndio yaani tatizo ndio huu baba wa marehemu ndiye amemuita, amewaita ili waje watufanyie fujo.
Ina maana kuna namna anatumia fedha zake au nguvu zake vibaya.
Ndio.